Land in Tanzania.
Hapa tupo katika eneo mojawapo la mapokeo ya wageni kutoka nje wanaotua na ndege katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Lengo kuu la kutuleta hapa ni mapokezi ya Bongo Zozo, mhamasishaji na balozi wa utalii. Shughuli iliyomleta Kilimanjaro ni zoezi la kupanda mlima lililoratibiwa na Kili Summit kwa ajili ya kutangaza utalii wa ndani.
Kili Summiters tunapenda kualika Watanzania wote, watu wa Afrika Mashariki kupanda mlima wetu. Bongo Zozo amesema mlima Kilimanjaro ni zawadi ya Watanzania na Afrika. Kwa hiyo hatuna budi kwa pamoja kushirikiana kuupanda. Hivyo kuanzia kesho tutakuwa na siku 7 tunapanda mlima. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwaonyesha mlima una raha gani, ili kesho, kesho kutwa kwa pamoja tupande. Na sisi katika hii miaka 5 kwa kweli kila mwaka watu wanabadilika, wanaingia, wanabadilika, wanaingia, lakini tumeweza kuwa kwa pamoja karibu watu 250 wameshapanda katika hichi kipindi cha miaka 5.
Waratibu wa shughuli hii ni kampuni ya utalii ya Asante Tour, wanaeleza kwamba zoezi hili litakuwa endelevu kila mwaka.
Kama Asante Tours mwaka huu tuna celebrate miaka 5 kupanda na kundi la Kili Summiters ambao tumekuwa nao miaka 5 sasa huu. Tumeona ni fursa kubwa sana kumwalika Bongo Zozo kama mhamasishaji wa vivutio vya Tanzania, lakini pia amekuwa balozi mkubwa sana wa matukio ambayo yanafanyika Tanzania. Tumeona kwamba ni kitu kizuri tushirikiane naye, lakini pia tuko na East Africa, watu kutoka Kenya, Uganda na Rwanda wametuunga mkono mwaka huu, lakini pia hii ni kazi kubwa ambayo anaifanya serikali, kitu cha kwanza, lakini pia moja kwa moja Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa kipaumbele sana kutangaza utalii, na hii ni mwanzo, tutapata matokeo makubwa zaidi hapo mbeleni, lakini pia hawa watu ambao wamekuja kutoka East Africa watapeleka taarifa kwa wenzao na ambao watakuwa na nia ya kupanda mlima Kilimanjaro, basi watakuwa na urahisi na kupata taarifa kwamba inawezekana kufika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Tumejipanga sisi kama kampuni ya Asante Tours kuhakikisha tunatimiza ndoto zao za kufika kilele cha mlima Kilimanjaro Uhuru.
Bongo Zozo maarufu kama Fujo Isiyoumiza amepata kuzungumza pia nini hasa imani yake katika safari hii ya siku 7 ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Mara yangu ya 3 kupanda, na mimi mwenyewe najisikia raha sana kupanda, na naona milima yote ni kama kanisa yangu. Yani kuna watu wanaenda kuwasali kanisani, mimi naona kanisa iliyojengwa na Mungu ni milima, na kanisa kuu ya Afrika nzima ni Kilimanjaro. Ndio maana nasikia yani raha ya ajabu sana nikishapanda kishashuka. Yani kusema ukweli, kupanda Kilimanjaro ni nzito, ni kazi ngumu, lakini ni kama mazoezi yote. Yani ukiangalia vitu kama pombe na vitu vingine, yani unatafuta furaha ya sasa hivi alafu unakuja kulipia siku mbili tatu. Lakini kwenye mazoezi kupanda mlima, yani unapata kazi nzito pale, lakini unafaidika kwa wiki na miezi. Kwa kupanda milima ni mazoezi pamoja na mazoezi ya miili, ya misuli, pamoja na mazoezi ya roho. Yani kuna kitu unasikia pale ukiona mawio ya jua pale asubuhi pale, yani mpaka machozi yanakutoka, yani pale ndio unaenda kufuata hiyo hiyo raha. Nashukuru sana Asante Tours na Kili Summit.
Your breath is sweet, your eyes are like two jewels in the sky. Your back is straight, your hair is smooth on the pillow where you lie. But I don't sense affection.
Gratitude or love, your loyalty is not to me, but to the stars above. One more cup of coffee for the road. One more cup of coffee before I go to Kilimanjaro.
Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, mimi ni Dickson Busagaga wa Clouds TV.